Who are indigents. They cannot afford. Hata ukiwaambia 300 hawana. Yes, si ni kweli? Yeah. So when we said about this thing, people thought we are joking. So kesho ngojea pale Ikulu utasikia rais akitangaza the first 1.5 million. Na tutaendelea kuongeza idadi ya wale tunalipia. Wale wengine wataambiwa lipa 300, wengine 500, wengine 600, wengine 1000. Kule wako na pesa kama wabunge wanakatwa 30,000, ndio unasikia wanalialia, lakini wanapata pesa mingi. Deputy President pia anapata pesa mingi, akatwe pesa mingi, so that we create an equal country. Na hii mradi ya afya, hii program ya afya is going to be one of the greatest success stories for the Kenya Kwanza administration. Leo hii tukiwa hapa, unajua mimi napata ripoti kila siku saa 4 ya usiku, tumefikisha Wakenya wangapi wamejisajilisha. Today we have registered 26.3 million Kenyans. Hiyo ni karibu nusu ya watu wote wa taifa la Kenya. So it is slowly becoming universal. Today, 26.7 million Kenyans wamejisajili. We want by December 31st, by the end of this year, we want to reach 30 million. We want by December 2026, 45 million. We want by December 2027, 55 million. Everybody in Kenya will have a medical insurance card. Kwa hivyo tukisema two term ni ili wale wa Kenya tulikuta wako na bima ya afya 7 milioni, sasa tumefikisha 26 million, wafike 20, wafike 30, 40, 50, 55, kila Mkenya apate bima ya matibabu. Najua kuna matatizo bado ambayo tunaendelea kusuluhisha. Madawa yapatikane hospitali, madaktari wa kutosha wawe wanapatikana na wahudumu wa afya. Tuko pia na maneno ya equipment ambayo sasa counties zimesign na national government, vile tutaweka equipment kwa hizi hospitali ndogo ndogo ambazo ziko mashinani. So there is an issue around perfecting human resources, perfecting equipment, especially diagnostic equipment, ile equipment ya kudiagnose magonjwa, hiyo ndio inatakikana kwa wingi, CT scan, MRIs na hizo vingine. So this is work in progress. Rome was not built in one day. We will reach there. But it took courage because many people knew for a long time we need a universal healthcare system. But the courage, the political courage was not enough. Tulikuwa tunaogopa. Mzee Kibaki alikuwa anataka kuleta hii universal health coverage. Akatuma waziri pale, alikuwa anaitwa Charity Ngilu. Akaanza kusema, oh, tuongeze watu wakatwe pesa mingi ndio tupate pesa ya kutreat kila mtu. Kelele kama ile ilikuwa hapa last year ikapigwa. Kibaki akaambia Ngilu, wachana na hiyo kitu. UHURU KENYATTA first term hakuongea mambo ya afya, alikuwa anaogopa kufurushwa 2017. Sasa akaona ataleta hii kitu kwa sababu akiongeza mambo ya kukata watu pesa ndio pesa ipatikane ya kulipia kila mtu, ati ataambiwa one term. So Uhuru akaogopa one term, akangojea 2018. Wakati amepata two term yake akatangaza, akasema Big Four agenda, affordable housing, universal health coverage. Sio ndio maneno Uhuru alitangaza? After 1, 2, 3 months, wakati alisema tuongeze sijui pesa kukata watu, kelele kama ile ya last year ikapigwa. Na unajua mimi nilikuwa mtu ya mkono mkono hapo siku ile, nilikuwa naitwa Senate Majority Leader.
Ilikuwa kiasi kiasi hapo. So tulikuwa tunasukumana na hii kitu, alafu wakati kelele imepigwa, rais akaita deputy yake, siku hiyo alikuwa anaitwa William Ruto. Akamuuliza, "Wewe DP, uko na nyumba?" "Eh." "Tuachane na housing program, watu wanapiga kelele. Uko na medical insurance?" "Yes." "Kama uko na medical insurance, watu wanapiga kelele, tuachane na hii universal care coverage." That is how the program died. Na ndio siku hii tumesema, siku hii, this time round, hatutaachana na hii kitu. Liwe liwalo. Because a good leader does not need to be popular every day. A good leader knows when to be popular. You cannot afford to be popular each day. You will not succeed. But a good leader knows the timing when to be popular. Wakati tulianza, kelele ilikuwa kila mahali. Hata watu wengine wa kiherehere wakaanza kuimba one term kila mahali. Wako wapi saa hii? Saa hii hata ule mtu anaongea hiyo maneno anaongea akiwa kwa choo. Kwa sababu two term ndio mingi. Ni kweli, si kweli? Si two term ndio mingi? Ule ako na ka one term ako kwa choo hapo anasema one term, alafu anavamiwa na two term anawachana. So kama tungesikiza hiyo kelele hatungefika hapa. And I want to thank you. Hiyo story mzuri nimesema vile hii Taifa Care imefaulu, vile maneno ya SHA registration imefaulu, haingewezekana kama sio community health promoters. Nyinyi ndio mmehusika pakubwa katika kuhamasisha wananchi ili wajisajili. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Kwa hivyo nikiwaita nyinyi kama mashujaa wetu wa SHA, sikosei. Si ni kweli jameni? Na ndio nilisema nitawaita hapa kama majirani wangu, niwaambie ya kwamba I appreciate what you are doing. I really appreciate what you are doing. I know you are not working under perfect conditions and we are working hard to improve. Tumeongea na viongozi wenu, we are working to improve. We see what we can improve. But even before we improve, please receive our thanks. Mujue ya kwamba we appreciate what you are doing and we mean it. Ni kazi ya kujitolea. Yeah? Like, it's work that we cannot compensate you enough. So I wanted you to know that we care, and wherever you are, just know that we are working to improve on your working conditions so that you can have a better working environment and be appreciated better than you are being appreciated at the moment. Kwa hivyo leo sikuwa na mambo mingi na nitafanya mkutano mwingine. Leo nilitaka tu mjue kwa Deputy Rais. Kwa sababu kuna event ingine tutapanga hapa Cross hapo na itakuwa na watu wengi. Sasa wengine watatoka Kwale, wengine watoke Busia, wengine watoke Turkana. Sasa wakiregarega huku, wakifika huku wakipotea.